Kuna vitu Mungu mwanangu anataka usikie. Kuna vitu Mungu anataka ufuate. Mimi nakushauri msikilize Mungu, usisikilize watu. Na watu wengi walipofeli ni kusikiliza watu badala ya kumsikiliza Mungu. Acha kusikiliza maneno ya watu, rudi kwa Mungu aliyekuumba, nalo neno kwa ajili yako kuliko watu. Unaweza kumuuliza Mungu na akakujibu kuliko kuwauliza watu. Hawana jibu la mwisho watu. Mungu analo jibu la mwisho la maisha yako. Mahali unapokwama Mungu analo jibu. Mahali uliposhindwa Mungu analo jibu. Inawezekana hata mimi nikahubiri nisikize kiwango cha matakwa ambayo unahitaji kusikia, lakini ukienda mbele za Mungu atakufundisha zaidi kuliko mimi nitakapoishia.
Utamwambia nini ukimwona?
Yes. Yes.
Utamwambia nini ukimwona?
Asante Bwana, asante Bwana. Yes. Yesu asante. Yesu asante.
Utainama, tasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Yesu asante. Yesu asante. Riba sandara bakuri maka. Yesu asante. Yesu asante.
Utamwambia nini ukimwona?
Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana.
Utamwambia nini ukimwona?
Asante Bwana, asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Utainama, tasujudu, Mungu ni mmoja. Haya
The King of Glory is here.
Haya isi haya haya The King of haya haya God is. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Utainama, utasujudu, Mungu ni mmoja. Utamwambia,
Utamwambia nini ukimwona?
mwambie Bwana, mwambie Bwana,
Utamwambia nini ukimwona?
utainama, tunasujudu, e Baba, e Baba, utamwambia nini?
Mungu ni mmoja. Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini Baba? Utamwambia nini?
Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia, utainama, tunasujudu, e Baba, e Baba,
Mungu ni mmoja.
Ashela
Ashera
bahari
bahari miungu ya kigeni
imeanguka, yeah.
imeanguka, imevunjika.
Mungu ni moja, ni moja tu.
Mungu ni mmoja
Mungu abariki. Pigie makofi kwa ajili ya kumwabudu, mpe Mungu makofi. Siku nyingine ya tatu tunaendelea na semina ya neno la Mungu. Samueli wa kwanza mstari wa 2 na wa 3. Tunaruka tunaenda kusoma wa 9 hadi mbele kidogo.
Bwana wa majeshi asema hivi: nimeyatia moyoni mwangu mambo haya Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi alivyowapinga Njiani hao waliopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Ule mstari wa 9 unasema hivi: lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli na kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akaelekea Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliposoma huo mstari wa pili na watatu, anasema Mungu akamwambia kwa kinywa cha nabii, anamwambia Samueli, mwambie Sauli, mimi niliweka azimio kwamba hakika Amaleki nitafanya vita naye kizazi hata nini? Kwa sababu Amaleki, kwa wale ambao wasomaji Biblia, aliwazuia wana wa Israeli walipotoka wapi? Misri. Unaposikia kwamba Joshua alienda kupigana vita, akasimama mlimani akinyosha mikono juu, Musa pale, Musa, Huri na nani wakainua mikono juu akamtegemeza. Biblia inasema Mungu aliapa akasema nitafanya vita kizazi na kizazi. Ikafika siku ya Mungu kujilipia kisasi, akamtuma Sauli akamlipie kisasi. Sauli akapewa maagizo, asibaki mtoto chochote, ukiangamize kisisalie chochote. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sauli akasikia yale maelekezo, akaenda vitani. Sauli akaingia vitani, akapiga Amaleki, akabeba kondoo wanono wote hai, akabeba mbuzi zote nzuri nzuri, akaangamiza vilivyo vidhaifu. Usiku neno la Bwana likamjia nabii likisema, najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ameiacha shauri la Bwana. Unanisikia mtu wa Mungu? Mungu anajuta kumfanya Sauli kuwa mfalme. Sauli hajazini, Sauli hajaiba, hajaisikiliza sauti. Samueli akaomba ule usiku, akaamka asubuhi akamfuata Sauli, akafika akakutana na Sauli. Sauli akamwambia ubarikiwe na Bwana. Samueli anamwambia ni nini nasikioni masikioni mwangu? Akasema Bwana usiwe na shaka, nimeyatimiza yote Bwana aliyofanya nini? Hivi ni kweli alitimiza yote? Naomba tuende pamoja vizuri. Hivi alitimiza yote? Lakini anasemeje? Unajua kuna wakati watu wanalewa madaraka na wanasahau hata anayesema naye ndiye aliyemweka wakfu kukaa kwenye ile nafasi, amesahau. Nakumbuka Sauli kwako alikuwa ni maskini, alafu alikuwa ni mchunga punda. Yaani ametoka kwenye punda akakaa kwenye ufalme, alafu kiburi kimeinuka, hahitaji kumsikiliza Mungu. Sio kama kuna mtu naongea naye hapa. Yaani alikuwa anachunga punda, amepandishwa na Mungu mpaka kwenye ufalme. Alipopandishwa amefika kwenye ufalme, kiburi kimeota. Anasema yote nimeyatimiza. Mungu anajaribu, anamwambia Samueli, anamwambia mbona nasikia kama kuna shida ya masikioni? Kitu gani nasikia sauti za ng'ombe na kondoo? Anasema Bwana wangu, hao tumewaleta tu kwa ajili ya sadaka. Turudi mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kutii sauti yake? Sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kwa hiyo kutii ni bora kuliko sadaka. Nenda pamoja. Mungu hakuwa na shida na sadaka, alikuwa na shida amlipie kisasi. Yeye amebeba, anasema nenda kutolea nani? Sadaka. Mungu asipotaka sadaka, hataki sadaka. Akitaka sadaka, nataka kumpe nini? Sadaka. Anamwambia kwani kutii, unaweza ukafananisha kutii na sadaka? Kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Kwa anajaribu kumwambia Mungu hataki sadaka, anataka kutii. Anataka kufuata maelekezo alichokwambia. Alichokwambia ukaue, hakukwambia anataka sadaka. Alisema anataka ukaue. Sadaka ya Mungu ni kutekeleza alichokwambia. Sauli anapoteza nafasi ya kifalme. Sauli anaondoka kwenye hatima yake na ukoo wake kuwa ni hatima ya moja ya wafalme ambao watoto wao walikufa vibaya ni Sauli. Watoto wa kifalme waligeuka kuwa watoto wa maskini, mpaka vitukuu vilikuwa maskini. Wengine waliuawa na Daudi kwa sababu ya Wagibeoni, maana Sauli aliwaua Wagibeoni pasipo sababu. Kasome Biblia yako, nitakuelekeza. Joshua aliwaapia Wagibeoni waishi na Waisraeli waliokuja na mikate iliyokuwa imetia koga, akaambia ataishi nao kutokana na kata kuni. Sauli kwa jeuri yake aliwaua. Iliwagharimu wana wa Sauli kuuawa, wana saba kuchinjwa vichwa kwa ajili ya baba yao. Nini? Ni kwa sababu ya maelekezo alikuwa hasikii na kufuata kitu Mungu anasema. Kuna vitu Mungu mwanangu anataka usikie. Kuna vitu Mungu anataka ufuate. Mimi nakushauri msikilize Mungu, usisikilize watu. Na watu wengi walipofeli ni kusikiliza watu badala ya kumsikiliza Mungu. Acha kusikiliza maneno ya watu, rudi kwa Mungu aliyekuumba, nalo neno kwa ajili yako kuliko watu. Unaweza kumuuliza Mungu na akakujibu kuliko kuwauliza watu. Hawana jibu la mwisho watu. Mungu analo jibu la mwisho la maisha yako. Mahali unapokwama Mungu analo jibu. Mahali uliposhindwa Mungu analo jibu. Inawezekana hata mimi nikahubiri nisikizi kiwango cha matakwa ambayo unahitaji kusikia, lakini ukienda mbele za Mungu atakufundisha zaidi kuliko mimi nitakapoishia. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipoona Samueli amemwambia hayo maneno na akamwambia, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana na yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sauli Bwana alimkataa asiwe mfalme kwa sababu yeye alikataa maelekezo ya Mungu na Mungu akamkataa yeye. Haya ni madhara ya kutokufuata maelekezo ya kile Mungu anachokwambia. Kwa kuwa yeye hakusikiliza kitu Mungu amesema na Mungu akamkataa asiwe mfalme. Ukienda mbele kidogo, Biblia inasema Samueli akamlilia Mungu sana. Mungu akamwambia, nimemkataa Sauli, nenda kwenye nyumba ya Yese, nimejipatia mfalme huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mfalme ambaye mimi naona alifanya dhambi kama Daudi, lakini hakuna mfalme mwenye toba kama Daudi. Daudi hajawahi kiuka maelekezo. Alikuwa anafanya mara amepiga, ameua mtu, amebeba mke wa mtu, akija kuambiwa na nabii anaanguka kifudifudi. Umenisikia watu wa Mungu? Wewe kafuatilia. Lakini Sauli jeuri, ukishuka hapa chini, alipoona ameambiwa ufalme wako umenyang'anywa, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana. Baada ya kukataliwa, ile mstari wa 24, Sauli ndipo anapoanza kujuta kwamba nimeihalifu shauri la nani? Alikuwa wapi toka kule nyuma nabisha? Mdadisi anasema nimelitimiza shauri la Bwana, nimefanya yote. Alipoona nafasi yake inaondolewa, anarudi kuwa maskini, akasema naomba unisamehe, najua nimefanya dhambi. Muda ulikuwa tayari ni too late. Nenda, nafasi tena imefanya nini? Imefungwa, hakuna nafasi tena. Mungu amejipatia mfalme mwingine kwenye nyumba ya Yese. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakufundisha kabla Mungu hajakukatia tamaa. Nenda mbele za Mungu muulize Mungu, mimi hapa nimekwama. Usipate shida. Sioni mtu hapa ambaye Mungu amemkatia tamaa. Naona watu wote Mungu yuko tayari kuwasikiliza na kuwasaidia. Ni wewe jukumu lako kuamua na kwenda mbele za Mungu aliye hai. Na wala usiogope ukiomba leo Mungu hajakujibu, endelea kuomba. Mwambie Mungu, hujanijibu ili Mungu. Mtumishi wako alifundisha tu nikuulize wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kuonyesha madhara ya kutokufuata maelekezo. Matendo ya Mitume sura ya 5. Tuanzie mstari wa kwanza.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua haya, akaleta fungu moja, akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watachukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia, wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Haleluya, watu wa Mungu. Kuna maswali ya kujiuliza kwenye habari ya kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuna maswali ya kujiuliza sana. Swali la kwanza, Anania alikuwa anapeleka sadaka wapi? Swali la pili, alikuwa anampelekea nani? Swali la tatu, je, hiyo sadaka aliyokuwa akipeleka Anania, je, hiyo sadaka ilikuwa na thamani ndogo kuliko uhai wa Anania? Unapaswa kujiuliza swali, je, Anania alikuwa anapeleka sadaka wapi kwa nani? Wapi kwa nani? Swali lingine, je, hiyo sadaka aliyoenda nayo Anania kanisani, je, thamani ya hiyo sadaka na Anania kipi kenye thamani? Lazima utaona mwenye thamani ni mwanadamu, sio sadaka. Kwa jinsi ya kibinadamu haikwepeki. Lakini kwa nini Mungu amuondoe Anania wakati Anania ni mwanadamu na Anania ameokoka? Hili ni swali la kujiuliza. Anania sio mpagani. Hili ni swali la kujiuliza sana. Anania alikuwa mpagani, alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, yuko pale na kina Petro. Alafu kwa nini Mungu anaona roho ya Anania haina thamani, anaamua kuiua pamoja na roho ya Safira? Kwa nini? Hii inatufundisha hasira ya Mungu inayokuwepo pindi tunapoacha kufuata maelekezo. Inatufundisha namna ya Mungu alivyo na hasira anapokuwa yuko na bajeti yake ya sadaka, na sadaka ameiweka kwako. Na wewe pindi unapokubali kumdanganya Mungu, na ukimsema unamdanganya Sanjo. Bwana Sanjo, nimeleta milioni 1 hii kwa ajili ya huduma. Wewe ukisani, jambo la kwanza unampelekea Sanjo ndio sadaka, na Sanjo ataipokea, lakini unasahau aliyeweka kiwango cha kiwanja ni Mungu kwenye moyo wako, wala Sanjo hakuwepo. Na ajui inawezekana kama kiwanja hicho umeuza bei gani, uliuza wewe nyumbani kwako, Sanjo ajui. Ameuza kiwanja, amekata nusu, ameweka nyumbani. Inawezekana wanafunzi walikuwa na shida ya ada, ni kweli. Inawezekana alikuwa na uhitaji wa fedha, ni kweli. Nilikwambia juzi, Mungu aangalie hayo. Kwa sababu Mungu anaweza kufanya hivi, watoto wakawa shuleni na wakawa ndani na milioni 2, alafu ghafla ukaugua kupeleka kwenye mashine ya kupumulia, akazipiga zote milioni 2, alafu na ada bado hujalipa na umeuma, alafu zikiisha milioni 2 anakuponya unarudi nyumbani, milioni 2 imeisha na ada hujalipa, alafu anakuonyesha mfano kwamba mimi ni Mungu sio mtu. Mungu alichofanya, Petro anamuuliza Anania, Anania, hukuja kunidanganya mimi, umemdanganya Mungu, kwa sababu hiyo sadaka sio mali yangu mimi Petro, hii sadaka ni mali ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo napoleta sadaka mimi nilikuwa napokea kwa niaba ya Mungu. Tunaelewana?
Na Anania alijua anampelekea nani? Petro. Mungu akakasirika akamuua. Nataka nikueleze, Mungu ana hasira kuliko unavyofikiri wewe, na Mungu ana huruma kuliko unavyofikiri. Mungu anapenda tumsikilize, tumheshimu. Hakuna hapa mume ambaye hapendi kusikilizwa na mke wake, hayupo. Kama wewe tu mke wako unataka kusikiliza alafu hutaki kumsikiliza Mungu, hii inakuwa? Yaani hakuna mume yeyote ambaye anamwambia mke wake fanya hili, mke anafanya hili. Fanya hiki, mke anafanya hiki. Nipe habari, hiyo ndio inaendaje? Kama hajaokoka nenda kurudisha kwa wazazi. Samani, naomba mtunzie kidogo, nitakuja apumzike kidogo hapa, nitakuja kumchukua. Kwa nini? Kwa sababu anachosema sicho anachotekeleza. Anamwambia mama, naomba nipikie chakula. Mama anasema nilikuwa na kazi. Mama fanya hiki, nilikuwa hiki. Yaani wanachozungumza ni tofauti. Mungu anasema nimewekeza kwako 300,000, naomba nipe 5,000. Unasema Mungu hapana, mimi sijala, nina kazi nazo kwanza hizi. Mungu anajiuliza, hizo ulizonazo sio zako, ni zangu. Mimi nimekuazima wewe, nimewekeza kwako fulani sijampa. Sasa Mungu kumuonyesha Anania, Mungu aelewe watoto wapo. Yule anasema Mungu anaweza kalea watoto hata bila wewe. Yaani wewe msijidanganye kwamba unajua watoto wadogo, Mungu anaweza kukukatilia mbali na akalea watoto. Kuna watu wamelelewa bila baba wala bila mama na wamekuwa na wakawa matajiri na hawajasoma. Hey. Sio ukajua Mungu ni mama anayesema mimi hapa nang'ang'ania watoto wakuwa watoto wangu, isingekuwa watoto. Mungu hayuko hivyo, anaweza kulea watoto yeye mwenyewe hata bila wewe. Leo watu wa Mungu anaweza kalea watoto hata bila wewe. Mungu anachotaka tufuate maelekezo. Anania amegoma kumsikiliza Mungu. Alisikia atoe kiwanja. Aliposikia atoe kiwanja, hakutoa kiwanja. Alichofanya akauza kweli kiwanja, maana alipewa ruhusa kwenda kuuza alete fedha. Alipouza kiwanja akakata nusu. Kiwango unachobakisha nyumbani ndicho kinachoua ndoa yako, ndicho kinachoua biashara yako, ndicho kinachoua uchumi wako. Inawezekana wewe usifu, uchumi ukafa, miradi ikaporomoka, mfumo wa kiuchumi ukaharibika. Kilichoua ni sadaka iliyokuwa imebaki nyumbani, ndio iliyomuua Anania. Mchawi wa Anania iliyobaki wapi? Nyumbani. Haya, swali sasa, ya nyumbani ilimsaidia nini? Ameficha yu iko nyumbani, yeye ameenda kanisani, amefia kanisani. Nipe habari, yeye imekusaidia nini? Umeacha nyumbani, umetuletea 3,000, Mungu anataka 5,000, 2,000 baki nyumbani. Umegongwa na gari, haya imekusaidia nini 2,000 iliyobaki nyumbani? Kwa sababu Anania ameacha nyumbani, amekuja kanisani amekufa, na alichoacha nyumbani hajakipata. Sijui kama mtu unanielewa. Yaani kuna kitu unachobakisha ukizani kitakusaidia, hata ulichokiacha nyumbani bado hakikumsaidia, maana alikufa kabla hajakipata. Inawezekana na sadaka yenyewe ilioza, maana alipoficha yeye alikufa na mkaka akufa, ajui alificha wapi. Mvua ikanyeshea, inawezekana zikaoze. Sasa kaziona nani wameficha. Anakuja sasa nani anaulizwa, je, ndio kile mlichokiuza? Anasema Bwana asifiwe mtumishi, ndio tulichokiuza mtumishi. Anasema umeona miguu hii? Hii miguu imeenda wenzako wameenda kuzikwa kule bwanako, na akaanguka akafanya nini? Akafa. Walipatana kumdanganya Roho Mtakatifu. Jifunze msipatane na mume wako kumdanganya Mungu ali hai. Ondoka kwenye, ukiona yeye anataka kudanganya, mwambie mume wangu, nafikiri hili nikuachie wewe, mimi nisiingie kwenye hiyo kesi. Mimi nitoke kwenye hiyo kesi kwa sababu naogopa kukosana na Mungu. Kwa sababu Mungu hata mume wako anaweza kamua na wewe ukabaki. Na wewe anaweza kakuua mume wako kabaki. Biblia inasema mtakuwa mwili mmoja, lakini haisemi mtakuwa roho moja. Sio kama unanielewa. Maana kila roho itahukumiwa peke yake. Kwa hiyo jitenge kwenye swala la kumdanganya Mungu aliye hai. Simama peke yako kama wewe na umwambie Mungu nitasimama kama mimi. Kwa sababu mimi sizungumzii kutoa, kwani Anania kutoa? Nazungumzia kutoa nje ya Mungu alikokufanya nini? Kusukuma. Nje ya maelekezo ya Mungu. Jifunze kusikia na kufuata maelekezo ya Mungu, kwa sababu umechangia watoto wako kuwa na tabia mbaya. Leo nenda kaombe toba, hata kama mtoto wako anavuta bangi, mwambie Mungu, inawezekana kuna mahali mimi sikukusikiliza ikaleta madhara. Si kama mnanielewa? Mungu anaweza kaachilia laana, na laana ya Mungu haiondoki kwa waganga mpaka laana ya Mungu inaondoka kwa toba. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna mambo yametupata kwa sababu kuna wakati Mungu alitaka kwetu vitu fulani, tukagoma na tukajua vyetu, tukakutwa na mabaya. Usiangalie mazingira yako ulionayo, bado Mungu ana rehema kwa ajili yako. Wala usijikatie tamaa.
Kwamba labda mimi nimeshindikana. Hapana, Mungu bado rehema ipo kwa ajili yako maadamu uko hai. Maadamu uko hai. Bado Mungu anakupenda maadamu uko hai. Mwambie Mungu, inawezekana mara nyingi umesema na mimi na nimekosea katika mengi. Inawezekana wewe ni kiongozi serikalini, kuna maelekezo Mungu alikupa na ukakosea kama Sauli. Kwenye utumishi wako wa umma, mahali umekaa, mahali unafanya kazi, inawezekana kuna maelekezo ya Mungu ulikosea na Mungu akanyamaza, na inawezekana hukupaswa kukaa kwenye hilo daraja na umekaa hapo kwa muda mrefu. Na inawezekana ni mwanasiasa, haukupaswa kuwa kwenye hiyo nafasi ya kisiasa, lakini kwa sababu ya kutokufuata maelekezo umekaa hapo na wenzako wanaenda wanapita wanakuacha, umekaa hapo. Mwambie Mungu, naomba unirehemu, nataka nitoke kwenye hii nafasi. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, lakini wewe inawezekana kwa kutokusikia na kufuata kitu Mungu anachokusemesha ukakuta umekwama kwenye hilo eneo. Lakini nashukuriwe Mungu ni wa rehema kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Naamini tuna Mungu atatuhurumia na Mungu atatusaidia. Twende mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu kaabudu, lakini mwambie Mungu ni rehemu. Nilipokosea kusikia na kufuata maelekezo ni rehemu. Omba toba kwa Mungu, omba toba kwa Mungu. Twende.
Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Nasi kia kutwa na sauti yako nika safiwe kwa damu ya kwa kwako. Nasikia kitu. Nasikia kuitwa Abashakara mama
Safi kwa damu.
ya
Shakanda rabakuria.
kwako nimesogea, nimesogea ya kuangikwa, ya kuangikwa, nimesogea.
My Lord.
Sogea mbele za Bwana.
Sandarabasaka.
Ndiye Bwana, ndiye Bwana,
Sandarabakuria masa.
mtini pako, mtini pako Baba.
Rebo sandarabakuria masa.
Ndiye Bwana, ndiye Bwana.
Orabasaka.
Oribosa.
Mwambie Bwana ni rehemu. Mwambie Bwana ni rehemu. Mwambie Bwana ni rehemu. Tafadhali Bwana ni rehemu.
Ni safi
Tafadhali Bwana.
ya kuangikwa.
Tafadhali Bwana, tafadhali Bwana.
Sogea mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana.
Tafadhali Bwana unihurumie.
Ndiyo, iyo, iyo, iyo.
Unihurumie Bwana. Unihurumie Bwana.
Imesogea,
Unihurumie Bwana tafadhali. Tafadhali Bwana, tafadhali Bwana.
imesogea, imesogea.
Araba sanda rabakuria masaka. Riba saka darabakuria ndasika.
Tini pako, tini pako Baba.
Shanda rabakuria ndasaka.
Baba maseke ya mando, ripa mando.
Rupu shakaraba. Watu hao e Bwana wamesikia neno lako.
E Baba,
Wamesikia neno lako. Wamesikia neno lako. Rehemu e Bwana. Rehemu e Bwana.
sogea, mwambie Bwana, mwambie, mwambie,
Rehemu e Bwana. Rehemu e Bwana. Rehemu e Bwana. Rehemu e Bwana.
mwambie, mwambie tena, mwambie tena.
Rehemu e Bwana. Rehemu e Bwana.
Hiyo imesogea.
Rehemu e Bwana. Rehemu e Bwana. Rehemu e Bwana.